Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hata hivyo, nakumbuka wakati nikiwa waziri wa ujenzi tuliwahi kutekeleza mradi mkubwa wa daraja la Mbutu ambalo kwa ubia wa wataalamu na makandarasi wa ndani bila kutumia dhamana ya benki wala bima. Tulitumia letter of comfort kutoka CRDB, kutoka CRB, Contractors Registration Board. Sasa naweza nikajiuliza hiyo letter of comfort ziliisha, ilikuwa ni moja tu. Ilipotolewa kwa Mbutu ile barua hiyo moja na zikaisha. Na kama hazitolewi wa kulaumiwa ni nani? Kwa sababu tulianza na mradi wa Mbutu na bahati nzuri performance yake ilikuwa nzuri sana, ulitengenezwa vizuri sana, quality it was very good, lakini pia gharama ikawa chini sana. Lakini letter of comfort ilitolewa na bodi ya makandarasi. Lakini kama sikosei, kuna mradi mwingine kule Musoma Butiama wa kilomita 50 walijiunga hao hao Mbutu na wengine wakaongezeka, sifahamu walikuwa makandarasi 10 na ngapi. Wakati naenda kuweka jiwe la msingi mradi ule walikuwa wamebaki makandarasi 5. Wengine walienda wapi? Wako wapi? Kwa nini siku anakabidhiwa contractor site walikuwa makandarasi 10 na kitu wamejiunga? Baada ya miezi kadhaa kwenda kuweka jiwe la msingi walikuwa wamebaki 5. Hapo napo serikali ilaumiwe. Kazi kweli. Hivyo ndugu zangu, nitoe wito kwa watendaji wetu nao kutokuwa vikwazo kwenye masuala hayo ya dhamana. Lakini kwa kuwa swala hili ni la kisheria, nitoe rai kwa Wizara ya Ujenzi kuangalia mapungufu yaliyopo kwenye sheria ili yasiathiri ushiriki wa wataalamu na wakandarasi wetu kwenye miradi. Ikiwezekana sheria iliyopo ifanyiwe marekebisho haraka, kwa sababu hili nalo sio tatizo. Waziri yupo, katibu mkuu yupo, naibu waziri yupo, katibu mkuu kiongozi ambaye ndiye anapelekaga sheria mara ya kwanza kwenye MTC yupo, tena injinia mwenzenu, na inawezekana akistaafu atakuwa contractor. Tatizo liko wapi? Na ndiyo maana natoa wito kwa watendaji, lakini pamoja na ninyi wadau, kwa sababu saa nyingine tumezoea mno kutoa maazimio. Tangia nikiwa waziri wa ujenzi nikihudhuria mikutano yenu huwa mna maazimio tu. Inawezekana hata haya maazimio hamyafuatilii yamefikia wapi. Ifike mahali mkifanya mkutano wa pili muwaulize wenye viti wenu, maazimio tuliyoyapitisha yako wapi? Msipowabana wenye viti hawa, mtakuwa mnapitisha maazimio hawayafikishi yanakotakiwa, mnarudia tena mnatengeneza maazimio, baadaye ataanza kujirudia, mnatengeneza pendulum ya kurudia, go back, go back, bila kupata solution. Mtanisamehe, lakini mimi nayapasua hapa hapa ili message iwe sent and be delivered, kwa sababu haingii akilini. Na mimi mtanisamehe, yapo ambayo yanawakwamisha ninyi kumuvu. Mnao watu wenu wizarani na ni wengi tu, Kama ni issue inahusu TPA, Engineer Kakoko yuko hapo. Kama ni issue inahusu Wizara ya Mazingira, Engineer Marongo yuko hapo na ni katibu mkuu. Kama ni ya Chief Secretary iko hapo. Kama ni bungeni, Mheshimiwa Lamo Makani yuko hapo. Na Kitwanga naye yuko hapo, akatwange huko huko. Sasa mmeshindwa wapi? Wapi ni tatizo? Kwa hiyo ni lazima sisi wote wadau wa sekta hii ya ujenzi tufike mahali tujitafakari sisi wenyewe, sisi serikalini na ninyi wadau, ili zile challenges zinazotukabili tuweze kuzitatua kwa pamoja. Saa nyingine tumelalamika mno, na saa nyingine tunatupiana mizigo, ni huku, hawa nao wanasema ni huku. Sasa ifike mahali tutafute solution na tumalize, ili sekta hii iweze kuendelea kutoa contribution kwenye mchango wa maendeleo ya taifa letu. Kuhusu swala la ulipaji madeni ya wakandarasi, napenda niseme kuwa serikali imekuwa ikijitahidi sana kulipa madeni ya wakandarasi. Mathalani mwaka 2016-17 tulilipa madeni yenye thamani ya shilingi bilioni 557. Mwaka 2017-18 tulilipa shilingi bilioni 833.645. Nataka tuwahakikishie kwamba katika huu mwaka ambao tumeanza napo tutaongeza fedha zaidi ambazo zitalipa madeni ya makandarasi ili makandarasi muweze kuperform vizuri kazi zenu. Najua bila kulipwa madeni ninyi mtafilisika. Bila kulipwa madeni hamtaperform vizuri katika kazi zenu. Hili naomba mtuachie sisi serikali, tutaenda kulifanyia kazi kwa pamoja. Ndugu wadau wa sekta ya ujenzi, kama nilivyoeleza awali, baadhi ya changamoto ziko kwa upande wenu. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kutokuwa na umoja na ushirikiano, hususan kwa makandarasi wa ndani, na hivyo kufanya mshindwe kupewa miradi mikubwa na kuendeleza vitendo vya rushwa ili kupata zabuni. Nimetoa mfano wa Mbutu, lakini kuna miradi mingi ambayo huwa inatangazwa. Mwaka jana nakumbuka tulitangaza mradi wa barabara ya kutoka Chamwino kwenda mjini, na nilitegemea kabisa kilomita 20 zitaombwa na makampuni ya wazalendo, wala hawakuomba. Kuna miradi mingine midogo tu labda ya kuongeza mita 500 kama ile ya uwanja wa Dodoma, wazalendo hawakuomba. Ninaweza nikataja miradi mingi. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, hawa wazalendo makampuni ya ndani hayajui kuapply kazi? Hawana utaalamu wa namna ya kufanya quotation? Tatizo liko wapi? Kwa nini hawaombi? Saa nyingine hata miradi midogo kabisa ambayo inatakiwa, unajua hapa makampuni ya ndani yataomba, hayaombi. Lakini saa nyingine katika kupata zabuni mnashirikiana watendaji wasio waadilifu wa serikali. Bado ndani ya serikali kuna watendaji ambao sio waadilifu, na ndiyo maana saa nyingine engineering estimate inayowekwa kwenye miradi inakuwa ni juu sana. Lakini pia kukosa ujuzi wa kusimamia miradi, project management skills, saa nyingine hazipo kwa baadhi ya makandarasi wa ndani na wataalamu wa ndani.
hali inayowafanya mshindwe kukamilisha miradi kwa wakati na kutekeleza miradi chini ya kiwango, na pia gharama zenu kuwa juu sana. Na ndiyo maana kila siku ukikuta kuna mradi umepitiliza muda, lazima uwe na positive variation. Na saa nyingine hizi positive variation zinatengenezwa kwa kushirikiana na watendaji waliomo ndani ya serikali pamoja na makandarasi. Huwezi ukakuta negative variation. Na kwa sababu ya gharama zenu pia kuwa juu, serikali imelazimika kuanza kutekeleza miradi yake mingi kwa kutumia njia ya nguvu kazi, force account. Na hili lazima niwaeleze ukweli. Na matokeo yamekuwa mazuri. Tumeweza kuokoa fedha na kutekeleza miradi mingi. Naomba nitoe mfano. Mathalani, tunapojenga vituo vya afya na huduma za afya, tumeweza kujenga vituo 352 kwa gharama ya bilioni 184. Kama tungetumia makandarasi zingetumika zaidi ya trilioni 1. Vituo 352 tumetumia bilioni 184 kwa kutumia force account. Tungetumia makandarasi tungetumia trilioni 1. Wewe ungekuwa ndio kiongozi wa serikali, ungechagua njia ipi? Wewe ungekuwa leo Magufuli, ungechagua njia ipi? Fedha unazozikusanya kwa maskini unazipata kwa shida, changamoto ni nyingi, upeleke elimu bure, ujenge stigras, ununue ndege, ununue meli kwenye maziwa yote na kadhalika, ujenge hospitali, ujenge mashule. Umepata estimate kwamba ukitumia force account utatumia bilioni 184, ukitumia makandarasi trilioni 1. Ungechagua njia ipi? Obvious, mtakubaliana mimi, ungechagua kutumia force account ili zile saving ya fedha zingine uzitumie kwenye shughuli nyingine. Lakini kwa nini gharama ya force account iwe cheaper kuliko kumtumia kandarasi? Hapo ndipo mavariation. Utakuta simenti mfuko mmoja umewekwa kwa gharama ya shilingi 25,000, wakati mahali anapokaa mfuko wa simenti wanaojenga wengine ni 15,000. Utakuta nondo zilizoandikwa pale ni milimita kubwa, kumbe alizotumia ni milimita 12. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa. Lengo la kandarasi ni kutengeneza profit maximization. Utamkuta muhandisi naye anayesimamia anasimamia pale, naye analipwa pesa, na unaweza ukakuta tena ni muhandisi wa serikali anayelipwa mshahara kila mwezi. Utakuta kama ni mradi huko kijijini pameshaundwa na tume au kamati ya ujenzi, kila siku nao wanakula posho humo humo kwenye hilo hilo jengo. Sasa haya ni masuala ambayo tunatakiwa kujiuliza na kuyazungumzia sisi wote wadau wa sekta ya ujenzi kwamba tunaenda direction ipi. Mfano mwingine, hivi sasa tunajenga darasa moja na kuliwekea thamani madirisha ya aluminium na ndani gypsum kwa shilingi milioni 20 tu. Lakini kama tungetumia mkandarasi tungelipa shilingi milioni 50 hadi milioni 60. Haya ndiyo tunatakiwa tujiulize sisi wataalamu wa ujenzi. Wapi tunakosea?
Ni ma-architect na ma-quantity surveyors? Je, ni ma-engineer? Je, ni makandarasi kuweka quotation? Sekta yote ya ninyi watatu mnahusika. Kwa nini wakijenga watu wengine wa kawaida is cheaper kuliko kama tunge-involve wataalamu ambao wamesomeshwa na serikali? Lakini vile vile ujenzi wa bweni moja pamoja na kuweka vitanda 80, na mifano ipo, ninyi wenyewe ni mashahidi kwa sababu mmetoka kwenye maeneo mengi, unagharimu shilingi milioni 75 kwa kutumia force account. Lakini kama tungetumia makandarasi, bweni hilo bila hata vitanda linagharimu shilingi milioni 170. Hii ni mifano michache tu ya changamoto au matatizo mlionayo ninyi wadau wa sekta ya ujenzi. Hivyo basi, napenda nitumie fursa hii kutoa wito kwenu kutafakari kwa kina changamoto hizi zilizopo kwa upande wenu, na katika hilo nitoe rai pia kwa bodi hizi tatu kuongeza ukali zaidi kwa wataalamu na kampuni zinazokiuka masharti au kwenda kinyume cha maadili ya fani zao.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.